Ujerumani kutokea hapa Morogoro ambaye ataenda kumvaa Habibu Pengo. Tunafahamu shughuli ya Habibu Pengo, ila hawa wote wamepata nafasi ya kwenda kushiriki pambano kubwa kabisa la kimataifa la homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024 hapa hapa Morogoro. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Twende tukamsikilize Ayubu Mwankina na wadau wake kutokea hapa Kimtidawa Morogoro. Usiondoke.
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa, niko poa, afya iko sawa. Na wanangu wote hawa wanipa support iwezekanavyo. Oa, tarehe 26 mwezi wa 10, ndugu yangu Habibu Pengo, wote wafanya chizi ngumi. Sasa hujakutana na mataira. Unapigwa na watoto wa Dar es Salaam wale wala chips wanashindwa kukulaza. Amini nakwambia, raundi ya pili mwisho, yani lazima ulambe sakafu. Umekutana na mikono ya Chifu Kingalu, hizo mikono ya wala chips. Tarehe 26 tutakuja kueleza ni nini sisi ni Morogoro. Kwa nini hapa ni Morogoro kwa Chifu Kingalu.
Mwankina, unaenda kucheza na Ayubu Pengo, bondia Habibu Pengo ambaye anaenda anasifika kwa ugumu, anasifika kwa uvumilivu, kwa ununda. Umejipangaje kwenye hili?
Kwanza namba nikutoe wapi? Yule sio nunda, sio mvumilivu. Ila tu akutana na watu ambao wala chips wa Dar es Salaam wanamgusagusa, anaona kama yeye nunda. Anaenda kukutana na mikono ya chuma, chuma cha Mjerumani atakutana na 26. Oa, nawaahidi wanangu, nawaahidi. Asiporamba sakafu mimi naacha ngumi.
Amecheza mechi mingi kukuliko, amecheza mechi nyingi kushinda wewe, bila shaka ana experience kubwa kushinda wewe, na amecheza na watu wenye majina makubwa kushinda wewe. Huoni kuwa yeye ndo ana advantage kubwa ya kufanya vizuri kwenye pambano lake?
Wala sio hivyo. Kwanza anachotoa wasi kucheza game zake nyingi kufanyaje intoa sasa, kwa sababu kwanza kazeeka, naenda kumzimisha, naenda kumwachisha ngumi. Naenda kumtoa meno mengine. Hii ni damu changa, naenda kutana nayo, ajipange.
Ni ushindi wa namna gani unawaahidi hapa watoto wa Morogoro?
Kwanza na mdogo wangu ndio kamtengeneza, ndio anatengeneza dawa ya machizi wote. Kwa dawa yake imetengenezwa kwa huyu.
Na pambano la homa ya SGR, pambano lina lengo tu la kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan hasa kwa usafiri wa haraka wa SGR. Kwenye pambano hili, kipi ambacho utampa Mama Samia kama zawadi?
Kwanza namshukuru kwa sababu kafanya juhudi kubwa sana, katurahisishia sasa hivi ukitaka kwenda Morogoro kama unaenda, ukitaka kwenda Dar es Salaam kama unaenda Mikese. Dakika mbili ushafika. Tunamshukuru sana kwa juhudi zake. Lakini zawadi ya kumpa mimi sina zaidi ya kumpiga knockout Habibu Pengo, basi hiyo ndio zawadi yangu pekee.
Unamwambia nini hapa Pengo anakutizama?
Habibu Pengo, nakwambia hivi blaza, fanya sana mazoezi ili ufike raundi ya 4. Kwa sababu usipofanya raundi ya pili mwisho lazima ulambe sakafu.
Shukran. Jinako matatu tunampandisha hapa Ayubu Mwankina dhidi ya Habibu Pengo. Unadhani Habibu Pengo kipi ambacho hajawahi kukutana nacho safari atakutana nacho kutoka kwa Ayubu?
Abduli Akida, kwa jina naitwa Ramadhani Abduli Akida aka Mwamba Kifua, mwalimu wa walimu. Mimi nachosema kitu kimoja, Habibu Pengo nadhani sijui maina, sijui kama maini mazuri kweli Habibu Pengo. Tunakula kwanza maini sisi. Tunakula maini kwenda juu. Kwa hiyo sina wasiwasi na kijana wangu. Habibu Pengo ajiangalie tu.
Kiufundi, kulingana na ulivyomfua kijana wako, tunapata ushindi ndani ya raundi ngapi ya ngapi na ni ushindi wa namna gani?
Raundi sizungumzaje kwa sababu kuna KO inamhitaji Habibu Pengo anaweza akafa. Nadhani kama ana mwalimu wake Habibi na Machera aje naye kabisa.
Habibu ni ngumu kupigwa KO, lakini ni ngumu sana kumpiga kwa KO Habibu.
Habibu anapigika vizuri kwa sababu hajakutana na punch. Hajakutana na punch Habibu Pengo. Kwa hiyo safari anakutana na punch Ayubu Mwankina. Nimemtengeneza kwa nguvu zote, kwa akili nyingi zaidi. Kwa hiyo na 100% Habibu Pengo ndugu yangu, upo Mikese, upo Dar es Salaam, sielewi. Kifo kinakuhitaji.
Unawaaminisha nini hapa vijana wa Kimtidawa na wana Morogoro kwa ujumla, unawaambia nini?
Mashabiki wa Morogoro wajitokeze kwa wingi. Kama hawajitokeza kwa wingi, wanunue kizumbuzi cha Azam. Waje waangalie.
Sana.
Majibano waangalie, waangalie kama wana uwezo wa kuja siku hiyo, kwa sababu kila mmoja anakuwa na majukumu yake binafsi. Ila kabisa waje kwa wingi katika uwanja wa Jamhuri na zote
Sikia hapo, wewe ndo unatengeneza dawa. Tuanze na majina yako. Kuna ukweli na dawa imefikia wapi?
Ya, mimi kwa jina naitwa Sylvester Oswald Mgovano.
Nipo hapa kama chizi wa machizi. Huyo Ayubu bro, nahitaji Habibu Pengo, nahitaji maneno matatu kutoka kwa Ayubu. Heshima. Mawe, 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 mawe.
Majina yako matatu. Umesema Habibu Pengo anakula chips. Nyinyi mnakula nini kwanza? Tuanzie hapo.
Chakula miogo na magimbi ndio maana ukituangalia tu magoli mikono yetu imeoza.
Tuanze na majina.
Wote Dar es Salaam kazi mnayo. Wote Dar es Salaam kazi mnayo. Tarehe shida. Gaidi chuma. Habibu Pengo vya kanyaga. Jina langu
Habibu kama roboti akienda ndo ameenda. Mmejipangaje?
Habibu Pengo atenda chini raundi ya pili. Kwa ahadi na mazoezi tuliokuwepo na bondia yetu. Tunamkubali championi wetu mawe. Tunakwenda mshindi kwetu.
Tuanze na majina yako na nini hiyo maana ambayo umeifanya hapa?
Kwa jina naitwa Mbuzi 95 Babu Ayubu, full vipaji. Ayubu ni kijana wangu kwenye pool table pamoja na ngumi. Naweza kasema kitu hichi kimoja, Ayubu hakuna kitu alichowahi kukosea. Ayubu ni mpambanaji na Ayubu anashinda.
Utakuwepo
Nitakuwepo siku ya tarehe 10 tarehe 26.
26.
Ayubu kama atapigwa, mimi hapa nikatwe kichwa changu, na mimi hapa mimi naitwa Juma Mbuzi, mimi hapa niitwa mbwa, sio mbuzi.
Tuanze na majina yako matatu. Ayubu Mwankina dhidi ya Habibu Pengo kutokea Dar es Salaam, vile vile anakuja kuibiaibia ujuzi kutokea Morogoro. Unamwambiaje?
Kwanza napenda mimi naitwa Matiga pekee Rasta mpole Rasta mtaratibu. Kama ulivyosema anakuja kujifunza. Shana kwenye kujifunza kuna kushinda au kushindwa. Hapa Katimba. Mwambie yani kama mtoto kautaka kautaka yeye. Kama kautaka kautaka yeye. Kama kautaka kautaka yeye. Kama huyu mpambanaji katuambia raundi ya tatu yatang'oka meno haya. Pengo ataitwa Mapengo. Kaambie Pengo ataitwa Mapengo. Yaani Katimba. Yaani Katimba kaweka dinari. Rasta taratibu. Yaani ndio hivyo tu. Mwambie ajikaze.
Mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa Morogoro Kimtidawa na wenyewe wanapopaita, nilipata Ayubu Mwankina ambaye ataenda kumchapa dhidi ya Habibu Pengo kwenye pambano kubwa kabisa la Homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024 hapa hapa Morogoro. Amedai kuwa safari hii ndani ya raundi ya tatu anahitaji meno matatu. Habibu Pengo aache kuitwa Habibu Pengo na aitwe Habibu Mapengo. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, nyuma kamera ni Victor Dennis. Bye bye.